Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala tutaanza na darsa yetu kutazama khamsu salawat, ya kwamba hizi sala tano na kuna siri gani iliyo kubwa Allah tabaraka wa taala ameiweka ndani ya hizo sala tano, ukiachilia mbali sala la kupata thawabu na kujikaribisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuna mambo makubwa na mazuri na yenye neema na yenye faraja na fadhila tele Allah tabaraka wa taala ameziweka katika khamsi salawat, katika sala tano, faida ambazo zitarejea tena kumtengeneza vema huyu mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, na leo biidhnillah tutaanza bil ikhtisar, kwa ufupi tu tutakwenda kutazama fawaidu salati alfajri sihiya, ni faida gani basi anaweza kuzipata mwanadamu hasa anaposali katika sala ya asubuhi, na hasa tunakusudia katika faida za kiafya biidhnillahi tabaraka wa taala, ili wewe ndugu yangu ambaye unatoka usingizini katika wakati ule wa salatul fajri na ukaenda kusali, ufahamu ya kwamba neema kubwa unaipata, fadhila kubwa unazipata, lakini kadhalika kuna neema kubwa inarejea pia katika afya na maisha yako biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema faradallahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi almu'minin khamsa salawat. Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kwa waja wake waliomuamini Allah tabaraka wa taala. Amefaradhisha nini? Allah amefaradhisha khamsa salawat fil yaumi wal laila, sala tano Allah amezifaradhisha usiku na mchana. Maana yake zipo baadhi ya sala zinasaliwa nyakati za mchana, na kuna maana ya msingi mno kuwa sala hizo zinasaliwa nyakati za mchana. Tutaona katika mwendelezo wa darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini baadhi yake, zipo baadhi ya sala nazo zinasaliwa nyakati za usiku katika sala za faradhi. Pia tutaona Allah tabaraka wa taala ameweka neema na fadhila gani ndani ya nyakati hizo kuwa ni nyakati za usiku biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini tunasema wa awwalu salawati allati yuaddiha almuslimu hiya salatu alfajri, na sala ambayo tunaita sala ya mwanzo kabisa ambayo anaisali Muislamu ni sala ya alfajri, wallati qad yakunu waqtuha min tului alfajri ila shuruqi shams, ni sala ambayo bila shaka wakati wake, kwa maana wakati wa salatu alfajri ni toka pale ambapo inachomoza alfajiri na kadhalika mpaka pale ambapo litakapochomoza jua. Wallati qala anha ar-rasulu alayhi salatu wassalam, na kwa mazingira hayo sala hiyo ameelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama pale ambapo aliposema anna rak'atai alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya kwamba rakaa mbili tu katika salatu alfajri ni bora zaidi kuliko dunia nzima na vyote vinavyopatikana ndani ya dunia. Basi rakaa mbili ya salatu alfajri ni bora zaidi kuliko mali zote, kuliko neema zote, kuliko viumbe vyote, kuliko kila unachokijua na usichokijua wewe kinachopatikana katika ardhi au katika dunia hii. Basi rakaa mbili za salatu alfajri ni bora zaidi kuliko vyote vilivyomo katika ardhi au katika dunia hii biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Mtakubaliana na maneno yangu haya na tutakwenda sambamba katika kuyafahamu haya. Tunasema waljadiru bidhikri, katika jambo ambalo linaloshangaza katika yaliyowahi kuzungumzwa na kusemwa, anna adhana alfajri yakhtalifu an adhani baqi salawati idh anna fihi jumlatan idafiyatan yuraddiduha almuadhdhinu. Tunasema na jambo linaloshangaza katika yale ambayo yamewahi kusemwa na kutajwa, anna adhana alfajri, ni kwamba hii adhana ya inayopatikana katika wakati wa salatu alfajri yakhtalifu an adhani baqi salawat, inatofautiana sana na baadhi ya adhana ambazo zinazofanywa au zinazosomwa na waadhin katika baadhi ya nyakati zingine biidhnillah tabaraka wa taala. Idh anna fihi jumlatan idafiyatan yuraddiduha almuadhinu, kwa sababu ndani ya adhana ya salatu lfajri ndani yake biidhnillah kunapatikana jumla ambayo ni jumlatul idhafiya, ni sentesi ambayo imeingizwa katika adhana ya salatu lfajri ambayo huirejea rejea yule muadhinu, wahia, nayo sentesi hiyo si nyingine isipokuwa ni as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni kitu bora zaidi kuliko kulala. Na hapa kwenye maneno haya ndipo naomba pigia mstari ndugu yangu ambaye unafuatilia vema darsa hili na utabaini makubwa yaliyowekwa na Allah tabaraka wa taala. Napiga mstari katika maneno haya as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni bora zaidi kuliko ambavyo ulivyo usingizi. Na tunaposema khairu minan naum, tukisema mina, hii ni harfu jar tufidu tafdil lima qablahu wa tad'if lima ba'dahu. Ni harfu jari ambayo sifa ya harfu hiyo inafidisha kilichotangulia ni bora zaidi kuliko sentesi inayofuata baada ya hapo. Maana yake sala ni bora zaidi kuliko mtu kuendelea kulala maadamu atakuwa katika mazingira kama hayo. Sasa mimi nikwambie ndugu yangu ambaye unatufuatilia katika darsa hii, ili kufahamu mazuri na mema na matamu ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka katika khamsi salawat, katika sala tano, na tutakwenda kutazama salatu subhi siku ya leo. Tena tutatazama bil ikhtisar, kwa ufupi tu katika hali za namna hiyo. Nikwambie ndugu yangu, wasanastafidu min hadha almaqal ahamma almalumat haula fawaidi salati alfajri sihiyati walamma, na kadhalika tutapata faida kubwa kutokana na maneno haya yanayosema as-salatu khairu minan naum. Tutapata faida kubwa ahamma almalumat, kutokana na ilmu zilizo muhimu mno, haula fawaidi salati alfajri sihiya, upande wa kuitazama sala ya alfajiri kiafya, wal amma, na kuitazama salatu alfajiri kijamii pia ina faida gani katika afya, ina faida gani katika jamii ambazo mimi na wewe tunaishi nazo. Hapa sasa ndipo naomba kaa vizuri, twende sambamba biidhnillah, na ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, sasa biidhnillah tabaraka wa taala tuende kwa uchache tukatazame fawaidu salati alfajri sihiya, faida bora kabisa zinazopatikana katika salatu alfajri katika sala zima la kiafya biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, kuna faida takriban zisizopungua 78, lakini biidhnillah tabaraka wa taala mimi nitataja chache katika hizo, na tutaendelea na silsila ya darsa zetu ili kadhalika nawe uweze kujifunza na kuyajua mema na mazuri kupitia katika khamsi salawat, na wewe uweze kuona neema na fadhila za Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, kwa sababu anawatakia mema, anawatakia mazuri, anawatakia yaliyo bora, anawatakia yaliyo mema na yaliyo matamu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Akhi, ndugu yangu ambaye unatufuatilia vema katika darasa yetu hii, tunasema salatul fajri taqi min al-isabat bi amradi al-qalbi wal aw'iyati ad-damawiyya, yani wewe unayepata fursa ya kuinuka kutoka kitandani kwako Ukaenda katika kusali salatul fajri, tunakupa bishara iliyokuwa njema ya kwamba salatul fajri taqi min alisabat bi amradi alqalbi wal awiyati damawiya, ina nafasi bora mno ya kuweza kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo, na hata kwa wale wanadamu wenye mashaka ya kuwa na mishipa ya damu yenye kublock au inayoziba, basi wewe kama utapata fursa ya kuamka kwenda katika salatu subhi, wewe una nafasi bora ya kunusurika dhidi ya mashakili hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama hilo halitoshi, watamnau lisabata bitasallubi sharyin, kadhalika vile vile salatu subhi ina nafasi bora kabisa ya kumnusuru yule ambaye tayari yumo katika matatizo ya kuwa na hatari ya mishipa yake ya damu kuwa inapeleka damu chini ya kiwango kwa sababu imeziba au ina mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu. Yaani salatul fajri ni kinga, lakini salatul fajri ni tiba biidhnillah tabaraka wa taala. Haithu anna an-nauma at-tawila, kiasi ambacho tafiti zimebaini ya kwamba mtu anapolala kwa muda mrefu yusabib murura dami fi sharayin bibutin shadid, kule kulala kwa muda mrefu kuna uwezo wa kumsababisha mwanadamu mishipa yake ya damu, damu ikawa inapita katika mishipa ya damu ya huyu mwanadamu kwa tabu zaidi. Wa hadha yusabib tarassubi almawadi almawjudat fi dami fi sharayin, na hali hii inaweza ikapelekea kutuama baadhi ya maadini yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu yakatuama au yakasimama katika sehemu ya kuta za damu za mishipa ya damu ya huyu mwanadamu, jambo ambalo linaweza kuleta hatari kubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Sasa nini kinachofanyika kwa yule ambaye anayesimama kutoka usingizini na akaenda kusimama na kusali salatul fajri? Tunasema walqiyamu lissalat yanshutu durata damawiya, na kitendo cha mwanadamu kuamka wakati wa alfajiri na akaenda kuchukua udhu kisha akasali salatul fajri, kitendo hichi kinatengeneza nishati, kwa maana uchangamfu pamoja na kiwango cha umeme ulio bora katika kutengeneza mfumo wa kutembea vema damu katika mishipa ya damu ya huyu mwanadamu. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunaanza kuona kumbe sala tunaposali sio kupata thawabu tu peke yake na kutaraji kwenda peponi peke yake, bali kadhalika ni kinga kutokana na maradhi na ni tiba vile vile kutokana na baadhi ya maradhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Hili ni jambo la kwanza katika faida bora zinazopatikana katika sala ya asubuhi. Ni kweli kabisa imethibiti vyema kabisa katika yale maneno yanayosema as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni bora zaidi kuliko usingizi. Basi watu wajihimu sana kuamka nyakati za alfajiri kusali, kumwomba Allah. Basi kadhalika pamoja na kupata thawabu na kujikaribisha kwa Allah, kadhalika mtakuwa mnajinusuru na mashakili mengi biidhnillah tabaraka wa taala. Jambo la pili au faida ya pili inayopatikana kwa mtu ambaye anayejihimu kuamka wakati wa salatul fajri akachukua udhu na akaenda kusali salatul fajri, faida ya pili ni kitu gani? Ikhwani, ndugu zangu, tunasema tamnau ihshaa adalati alqalbi liannaha tuharriku ad-damma wa tunashitu ad-duratu ad-damawiyya kama taqi min al-isabat bisaktati ad-dimaghiyya. Mwanadamu anapokwenda kusali katika salatul fajri, kwa maana sala ya alfajri, ana nafasi kubwa ya kunusurika kutokana na infection mbalimbali ambazo zinaweza zikausibu moyo wake, liannaha tuhariku damma, kwa sababu kitendo cha kwenda kusali salatul fajri, tendo hili lina nafasi kubwa kabisa ya kutengeneza mfumo wa damu, watunashitu durata damawiya, na kutengeneza nishati katika mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Lakini kama hilo halitoshi, kama taqi min alisaba bisaktati dimaghia, lakini kama jinsi ambavyo imefahamika na kutambulika, yoyote atakayesimama na kwenda kusali katika salatul fajri Ana nafasi bora mno ya kunusurika kutokana na maradhi yanayoitwa asaktatu dimaghi, maana yake stroke ya ubongo. Kwa mwanadamu huyu itamuondoka, itamuepuka. Kwa mwanadamu huyu itakaa mbali sana naye, maadamu anasimama nyakati za asubuhi biidhnillah. Kwa nini napelekea katika mazingira kama haya? Twende sambamba ndugu yangu, na ukiyajua haya utasema ni kweli katika yaliyosemwa, as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni khairi zaidi kuliko mtu kuendelea kulala katika muda mrefu biidhnillah tabaraka wa taala. Hii ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu tunasema tusaidu ala istinshaqi ghazi al-orzona an-naqi alladhi yakunu fi al-hawai fi saati al-fajri hasriyan. Tunasema moja katika faida bora na faida njema na kubwa kwa yoyote yule ambaye atakayesimama na kusali salatul fajri, inapelekea mwanadamu huyu anapovuta hewa na kutoa hewa, wakati anavuta hewa atapata kiwango cha gesi inaitwa al-orzona. Ni aina ya gesi annaqi, gesi ambayo sifa yake ni kusafisha na kuunusuru mwili wa mwanadamu. Alladhi yakunu fil hawai fi saati alfajri alhasriya, gesi ambayo mara kadhaa Allah tabaraka wa taala huileta duniani katika wakati ule wa alfajri. Basi gesi hiyo huwa inateremka duniani kwa lengo la kuwatakasa na kuwasafisha wanadamu kutokana na maradhi ya aina kadha wa kadha biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama utapata fursa ya kuamka, kadhalika ukachukua udhu ukasimama katika salatul fajri biidhnillah, utapata fursa ya kuvuta ghazul orzona annaqi, kiwango cha gesi inaitwa ozone, ambayo ni gesi safi yenye tabia ya kusafisha mwili wa mwanadamu na kumnusuru kutokana na maradhi ya aina kadha wa kadha biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni kweli kabisa maneno yaliposema as-salatu khairun minan naum, maneno haya kweli yanakwenda sambamba na al-abhathul ilmi, na watafiti wa kiilmu wanabainisha katika yale ambayo yameelezwa katika hali za namna hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama hilo halitoshi, wayakhtafi bimujarrad shuruqi shams, kadhalika gesi hii mara kadhaa huwa ni gesi ambayo inayoondoka na kuisha kushuka kwake baada tu ya kuwa jua limechomoza, na kiwango cha gesi ya orzona huwa linaishia hapo. Haithu ya'malu ghazu al-orzona tanshiti ad-dimaghi wal-jismi bishaklin am, kiasi ambacho tafiti zimebaini na zikagundua kiwango cha gesi inaitwa al-orzona, gesi ambayo inayoshuka nyakati ya salatul fajri ila tului ash-shamsi, mpaka inapochomoza jua. Gesi hii ina nafasi ya kutengeneza nishati katika ubongo wa mwanadamu, hivyo kumfa na kutengeneza vile vile uchangamfu katika mwili wa mwanadamu, tena katika mfumo wa hali ya mchana kutwa. Ndio utamwona mtu ambaye atakayeamka kusali salatul fajri alafu asirudi kulala, akaendelea labda na kisomo cha Qur'an, akafanya na mambo mengine, asirudi kulala, mtu huyu utaona mwili wake unakuwa na uchangamfu wa kutosha katika muda wa mchana mzima wa siku hiyo biidhnillahi tabaraka taala. Bila shaka maneno yaliposema as-salatu khairun minan naum, maneno haya ni ya kweli na yanakwenda sambamba na abhathul ilmi, tafiti za kiilmu na maarifa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni salatul fajr. Lakini kadhalika katika salatul fajr faida nyingine tunasema tuazizu min taqati al-ijabiyya wa tatrudu anhu taqatu salbiyatu allati yusabbibuha an-nawmu at-tawil. Na tunasema miongoni mwa faida zilizo bora kwa mtu yoyote ambaye atakayesimama na kusali salatul fajri, kwanza ina nafasi bora salatul fajri kutengeneza kiwango cha umeme katika mwili wa mwanadamu, umeme ambaye usiokuwa na madhara katika mwili wa mwanadamu. Watatrudu anhu taqatu salbiya allati yusabbibuha an-nawmu at-tawil. Lakini kadhalika vile vile na kule kusimama katika kusali salatul fajri kuna uwezo mzuri mno wa kufukuza na kuondosha Kiwango cha umeme wenye madhara, umeme ambao utagandamiza au utagandamana katika mwili wa mwanadamu iwapo mwanadamu huyu atakuwa amelala kwa muda mrefu, basi kadhalika kiwango cha umeme wenye madhara utagandamana, utasheheni katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuamka wakati ule wa salatul fajri ukachukua udhu, hii inatengeneza kupunguza na kuondosha kiwango cha umeme wenye madhara katika maisha, katika mwili wa mwanadamu. Kwa mazingira haya tunasema maneno yaliyosemwa as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni bora zaidi kuliko usingizi. Maneno haya yanakwenda sambamba na al-abhathul ilmi, tafiti za kiilmu. Na kwa mazingira kama haya, bila shaka ndugu yangu ambaye utakayepata darsa hili, bila shaka hauna cha kusema, bali utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah atujalie kila la khair. Ikhwani, ndugu zangu, kadhalika miongoni mwa faida kubwa ambazo zinazopatikana kwa mtu ambapo anaposimama na kuswali salatul fajri, tuhassinu sihata nafsiyata wa tufidu aljihaza alasabi kathiran wa tunashitu alfikra wa tuqidhu aldhihna wadhakira. Miongoni mwa faida bora na zilizo muhimu kwa yoyote atakayechukua fursa ya maksudi kabisa kusali salatul fajri, kwanza salatul fajri ina uwezo mzuri wa kutengeneza afya ya mapafu ya mwanadamu. Maana yake katika sistimu nzima ya masuala ya upumuaji, salatul fajri ina nafasi bora ya kulitengeneza hilo. Watufidu aljihaza alasabi alkathira, kadhalika vile vile salatul fajri ina uwezo mzuri mno wa kuhakikisha inatengeneza mfumo wa sistimu nzima ya nerves, kwa maana mishipa ya fahamu. Lakini kadhalika watunashitu alfikra, kadhalika umfanya mwanadamu kuwa ni mtu mwenye fikra zilizo salama. Yani kama wewe utapata fursa ya kuswali salatu subhi, basi biidhnillah tabaraka wa taala, tendo hili litapelekea hata fikra zako zitakuwa salama. Watuqidhu dhihna, na huamsha hamasa katika akili ya mwanadamu wa dhakira, na kutengeneza kumbukumbu iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Na hivyo mwanadamu huyu kuwa ni mtu ambaye uelewa wake, akili yake, dhakira yake, kwa maana kumbukumbu yake itakuwa nzuri biidhnillah tabaraka wa taala. Bila shaka maneno yaliyosemwa as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni kitu bora zaidi kuliko usingizi. Maneno haya ni sahihi, hayana mushkil, kwa mujibu al-abhathu al-ilmi wameyathibitisha biidhnillah tabaraka wa taala. Kama hilo halitoshi, tunasema kwa yoyote yule ambaye atakayesali salatul fajri, tamnahu shuura bilyaqdhati wan-nashati libaqiyati al-yawm, kama anna at-ta'arruda li ashi'ati ash-shams ba'da al-fajr mubasharatan yusaidu al-jisma fi intaji vitamin D. Tunasema kadhalika vile vile wewe ndugu yangu ambaye utakayepata fursa ya kusali salatul fajri, tunakwambia hii inampa mwanadamu kutengeneza nishati kwa jumla ya siku nzima, kwa maana kuwa na uchangamfu wa kutosha. Kama anna ta'arrudha li ashiati shams, kama jinsi ambavyo ilivyofahamika mwanadamu aliyesali salatul fajri alafu akaenda sambamba, baadaye jua likachomoza akapata ile mionzi ya jua baada salati alfajri mubasharatan, tena baada ya salatul fajri mara moja, yusaidu aljisma fi intaji vitamin D. Jambo hili lina uwezo mkubwa kabisa wa kusaidia mwili wa mwanadamu kuweza kuzalisha aina ya vitamin D. Vitamin D ambayo ni kitu bora sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Nini hiyo vitamin D na nini wadhaifu yake? Nataka niguse kwa uchache ili tuone ubora wa maneno yaliposemwa as-salatu khairun minan naum, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, yalabu vitamin D durun fi tanzim, ya kwamba hii vitamin D yalab vitamin D duran fi tanzim, ya kwamba hii vitamin D moja katika kazi zake za msingi ni kumenteni baadhi ya maadini, Kwa maana ni kupangilia utaratibu wa baadhi ya maadini ambayo maadini hayo yanapatikana katika mwili wa mwanadamu. Kama jinsi ambavyo tunafahamu katika mwili wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa almaadinu raisiya walmaadinu thanawi. Kuna maadini yanayotakiwa kuwa kwa kiwango cha kutosha na yapo baadhi ya maadini yanatakiwa kupatikana kwa kiwango kidogo. Sasa hapa nataka tutazame kidogo vitamin D. Tunasema taazizu sihhati alidham. Vitamin D mmoja katika kazi yake ni kulinda afya ya mifupa ya huyu mwanadamu. Wewe ambaye unaswali salatul fajri biidhnillah tabaraka wa taala, ukawa haujalala mpaka linachomoza jua, unavuna neema kubwa, unavuna fadhila kubwa, unatengeneza afya katika ubora wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu unapata vitamin D ambayo vitamin D hiyo ina tabia ya kulinda afya ya mifupa ya mwanadamu na kutengeneza maadini ya calcium walhufadh ala mustawiyati phosphor, na kulinda kiwango cha maadini ya phosphor fi dami, katika damu ya huyu mwanadamu. Wa hiya ma'dinun daruriyatun wa muhimmatun li sihhati al'idham. Haya yote ni maadini yaliyokuwa bora kabisa tena yaliyo muhimu mno katika sala zima la kulinda mifupa ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo hata nikwambie wewe ndugu yangu ambaye inawezekana unasumbuliwa na maradhi ya mifupa, dum katika sala na hasa katika salatul fajri isikupite biidhnillah, na baada ya sala usilale tena, endelea kusoma Qur'an, lakini kadhalika endelea kufanya baadhi ya ishtighalat, shughuli ndogo ndogo, wewe utakwenda kupata ponyo biidhnillah tabaraka taala. Wallahi, maneno yaliyosemwa as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni bora kuliko mtu kulala, kuliko usingizi, biidhnillah ni maneno ya kweli kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Faida ya pili ya vitamin D, at-taqlilu min khatri al-isaba bil influenza, ni moja katika faida bora kabisa ambayo inaweza kumnusuru mwanadamu kutokana na hatari ya kusibiwa, na vitu vinavyoitwa al-influenza, kwa maana mashaka na matatizo mazito mno yanaweza kujitokeza kutokana na mafua hatari yenye kuleta hatari na allergy hatari katika afya na maisha ya binadamu. Ina uwezo wa kumnusuru mwanadamu katika mashakili kama hayo. Faida ya tatu ya vitamin D, alhimayatu min alisabat bisukri, ni kumlinda mwanadamu kutokana na mashaka ambayo yanaweza kujitokeza na akajikuta mwanadamu anapata maradhi ya sukari. Kwa uwepo wa vitamin D ina nafasi bora ya kuweza kumlinda na kumnusuru mwanadamu asisibiwe na maradhi ya sukari biidhnillahi tabaraka wa taala. Faida ya nne, alhufadhu ala sihati radhi, ni kulinda afya ya mama anayenyonyesha, lakini kadhalika na kulinda afya ya mtoto anayenyonyeshwa. Kwa hiyo wewe mwanamama ambaye unaamka nyakati za alfajri ukasali salatul fajri, fahamu ya kwamba unatengeneza afya yako wewe, lakini katika maziwa yako pia yanatengeneza afya ya mwanao biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahi amesema kweli maneno aliposema as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ya alfajri ni bora zaidi kuliko mtu kubaki amelala kitandani kwake. Nikienda haraka haraka ili niweze kumalizia katika fadhila na neema na makubwa ambayo yanayopatikana kupitia katika salatul fajr. Moja, tunasema tu'tabaru harakatu salat fi waqti alfajri bimuthabatin tamrinin sibahiyin yaumiyin yufidu adalati aljismi wa idhami. Tunasema moja katika zile harakat, kwa maana kule kusimama, kurukuu, kusujudu, kuitidal, kadhalika hizi ni katika mazoezi ambayo bila shaka tunasema ni mazoezi katika nyakati za asubuhi, na ni mazoezi ambayo yanaufanya mwili wa mwanadamu Kuweza kupata nguvu na kadhalika, ile mishipa pamoja na misuli kuwa na uwezo mzuri wa kutanuka, kuwa na uwezo mzuri wa kujikunja na kunyooka biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametufaradhishia salatul fajri kwa kujua tutapata neema, fadhila na mazuri na makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nikienda haraka haraka, tunasema tuhassinu lhalatul mizajiyati lilinsan. Kadhalika salatul fajri ina nafasi bora ya kutengeneza zile mizaji kwa mwanadamu. Maana yake haru yabis, bardu yabis, haru rutab, bardu rutab. La hii ina uwezo wa kupangilia vizuri, watunashib jihaz almanaa. Lakini kadhalika salatul fajri ina uwezo wa kupangilia mfumo wa sistimu nzima katika masala mazima ya zile manaa, kwa maana chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, hususan anna nisbata cortisone at-tabi'i fi al-jismi takunu akbara ma yumkinu fi sabahi al-bakir, kiasi ambacho imefahamika na ikajulikana ya kwamba kiwango cha kitu kinachoitwa al-cortisone at-tabi'i, maana yake aina ya homoni maalum inaitwa al-cortisone at-tabi'i, ambayo ni ya muhimu sana fil jismi, takunu akbar ma yakunu fi sabahi al-bakir. Bila shaka cortisone hii inakuwa kwa kiwango kikubwa mno, inakuwa kwa kiwango cha kutosha, hasa nyakati zile za asubuhi. Swali la msingi, nini faida ya homoni hii inaitwa alcortisone? Ili kadhalika uone katika wakati huu wa salatul fajri ambapo inapatikana homoni hii, na bila shaka utafikia mahala utasema as-salatu khairun minan naum, sala kwa kweli ni kitu bora zaidi kuliko usingizi, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nini hiyo alcortisone? Tunasema huwa hormonu, hii ni aina ya homoni, ni aina ya homoni maalum ambayo kitaalamu tunaita asathyroid. Asathyroid hii inaitwa asathyroid, ambayo homoni hii almukawan min 21 dharrat carbon, ambayo ni homoni ambayo inajitengeneza kutokana na vielement 21 vinavyotengeneza au vinavyoshikana na kutengeneza kitu kinachoitwa carbon. Wahidun min alhormonati arraisiyati almufrazati min alghuddati alkadhriya, ni moja katika aina ya homoni kuu, ni moja katika aina ya homoni muhimu almufrazatu min alghuddati alkadhriya, ambayo inatolewa kwa kiwango cha kutosha kabisa katika tezi inayopatikana juu ya figo la mwanadamu. Liistijabati liijhadi alcortisone yad'um jihaz almanaa wa bitali yuqallilu aliltihaba walalama almusahiba watawarrum fi mawqi'i alisaba. Na kwa mazingira haya tunasema basi kwa uwepo wa homoni inaitwa alcortisone, kwa mazingira kama haya ina nafasi ambayo ilikuwa bora ya kutengeneza nguvu katika zile chembe chembe kinga za mwanadamu. Wabitali, na kama hilo halitoshi, yuqallilu lisaba wal alama, ina uwezo mzuri wa kuondosha aliltihaba, kwa maana kule mtu kuwa na tatizo la kuwa viungo vyake vinawaka moto, kwa kupatikana kwa homoni hii biidhnillah, ina uwezo mzuri wa kuondosha athari na mashaka ya mtu mwenye tatizo la viungo vinavyowaka moto, wal alama, na mtu mwenye tatizo la kuwa na maumivu, tena almusahaba watawarrum, maumivu ambayo yanatoka hapa yanakwenda pale, lakini kadhalika na hata mtu mwenye mashaka na matatizo ya uvimbe. Hata wewe ambaye una mashaka na matatizo ya uvimbe, biidhnillah tabaraka wa taala, iwapo utachukua fursa ya maksudi kuwa unasali salatul fajri na baada ya sala hulali tena, unasoma Qur'ani na kufanya shughuli zako ndogo ndogo, unatengeneza neema na afya iliyokuwa bora katika mwili wako biidhnillahi tabaraka wa taala, na hivyo utakuwa katika ubora wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni machache katika mengi ambayo tutaendelea kujuzana, tutaendelea kupeana maarifa na ujuzi Biidhnillah tabaraka wa taala. Ni machache chini ya maneno yanasema as-salatu khairun minan naum, ya kwamba sala ni kitu bora zaidi kuliko usingizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Nami ninakwambia ndugu yangu ambaye una katika darsa hii, usikose kufuatilia darsa zijazo, kwa sababu zina khairat, kuna khairi nyingi, neema nyingi, fadhila nyingi na makubwa utakuja kuyapata na kuyafahamu ambayo yatakayokufanya kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Mwisho wa maneno yangu niseme as-salatu khairun minan naum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.